Ukielewa hiyo, hautawahi kuwa na hofu na hautawahi bebeshwa mizigo na shetani, because you know you can shape your tomorrow through prayers. Receive power to change. Receive anointing to change. Katika kuomba, kitu cha kwanza ambacho tunastahili kubadilisha so that you can be effective, baada ya kutubu na baada ya kusoma neno la Mungu, the next thing which you need to do is to thank God. After thanking God is to empower your tongue. Maneno ya kinywa chako yawe na uwezo. Tukiyafasiri mambo ya rohoni na maneno ya rohoni. Sasa kuna maneno ya mwili na kuna maneno ya kiroho. Your life will never be the same again. From today, may the Lord lead you. Sasa hauongei na mwili, unaongea na spirit. The same way mnatakana mjue hapo Bishop Muturi sasa hapo anaongea. Hapo amecheka, hapo ni yeye na sisi. Sasa hapa ni Mungu anamtumia. Lazima muelewe ni wakati gani nimechange gear na nimeenda kwa anga zingine. Mimi mwenyewe hujijua, najua hapa sasa, hapa nimetoka. Sasa ujue it's no longer I, but the Lord that is in me, the spirit that is in me is working that kind of work in my spirit.